Vikundi vya kuweka na kukopa vicoba vya Jiji la Tanga vimetakiwa kujisajili ili viweze kutambulika na kukopesheka. Wito huu umetolewa na mstahiki meya wa Jiji la Tanga Mustafa Seleboss wakati wa maadhimisho ya siku ya vicoba yaliyofanyika kimkoa katika uwanja wa Tangamano.
Halmashauri kupitia sera ya Chama cha Mapinduzi kuna 10%, 5 kwa vijana, 5 kwa kina mama. Mwenyekiti, nategemea mnajua hili. Halmashauri ya Jiji la Tanga na madiwani wenzangu hawa, safari hii tumevunja rekodi. Tumeandaa bajeti ya mwaka 2016, 2017 18 ya shilingi bilioni 17. Haijawahi kutokea. Tunaishia kwenye bilioni 7 miaka yote. Lakini safari hii tumeweka bajeti ya bilioni 17. Kwa hiyo ukipiga 10% ya 5% ya vijana na 5% ya kina mama, kuna bilioni 1 na milioni 700. Ukizigawanya kwa mbili unapata karibuni bilioni 1. Hesabu ya karibu tu, kama si milioni 800 au milioni 900. Wapewe kina mama na milioni nyingine wapewe vijana.
Mwenyekiti wa vicoba Agnes Yohana amesema watahakikisha wanalisimamia hilo ili liweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa.
Mshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa ahadi zake ambazo ameongea na wanavikundi wa jiji la Tanga, wanavikoba, na ametutaka sisi kama wawezeshaji wote wa jiji la Tanga tukae naye tuongee, tupate mafunzo, yani tupatiwe mafunzo rejea kwa ajili ya kutoa hii elimu ya vicoba. Lakini pia amehitaji kukaa na wanavikoba wote wa jiji la Tanga kuongea naye ili ajue fursa gani awape. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama viongozi au waandalizi wa hii kamati kwa kweli tumefarijika, kwa sababu hatukutegemea kama kutatokea fursa kama hii.
Awali akisoma risala, Onesmo Ngairo amesema kuwa kwa sasa kuna jumla ya vikundi vya vicoba 458 vyenye jumla ya wanachama 9980.
Mpaka sasa katika halmashauri ya jiji tuna takribani ya idadi ya vikundi vya vicoba 458 vyenye jumla ya wanachama 9952. Kati ya hao wanawake ni 8796 na wanaume ni 1156. Kutokana na kutokuwa na sera na sheria ya taifa inayosimamia vicoba kumesababisha kukosekana kwa miongozo ya taratibu rasmi zinazosimamia uendeshaji na usimamiaji wa maendeleo ya vicoba nchini.